So tuangalie namna ambavyo unaweza uka practice listening skill yako hapo hapo ulipo nyumbani kwako. Last time tuliangalia movies, nikasema kwamba movies zinaweza kusaidia kama utazima subtitle. Leo tuangalie namna nyingine. So cha kufanya, tafuta audio au video fupi ambayo ina muda kati ya dakika 5 mpaka 10, right? Isikilize vizuri kabisa, na mara ya kwanza unaposikiliza jitahidi uelewe concept ya hiyo audio au hiyo video. Usitaki kuelewa kila kitu, kila neno, hapana. Elewa tu concept kwa ujumla. Alafu hatua ya pili sasa, jitahidi kuangalia maneno ambayo huyajui, au phrases au idioms au expressions ambazo zijui, alafu tafuta maana zake, right? Baada ya kupata maana sasa, irudie tena kuisikiliza ukiwa unaelewa kila kitu. Naelewa vizuri. So hizo ni hatua tatu. Ya kwanza, sikiliza kwa kuelewa concept zaidi. Ya pili, sikiliza kwa kuchambua maneno ambayo huyafahamu. Ya tatu, sasa sikiliza kwa kuelewa kila kitu. Rudia kufanya hivi mara kwa mara na utaona kwamba listening skill yako inaongezeka kadri ambavyo siku zinazidi kwenda mbele. Mimi naitwa Mtumba, hopefully umeelewa vizuri hiyo. Usisite kunipa mrejesho kama utakuwa umejaribu na kufanikiwa au kuona improvement kwenye DM yangu, email yangu askmtumba@gmail.com. Nitafurahi zaidi. Karibu.